Naomba niwashukuru viongozi wote ambao mmefika hapa. Ndugu Mheshimiwa Rais mstaafu ndugu Ali Hassan Mwinyi, mimi nashukuru kweli kweli. Naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mtani wangu huyu, naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Kwa bahati nzuri nilipata mwaliko huu na nikasema lazima nifike. Na mimi nataka niwaambie neno moja wa Tanzania ambalo pengine mkiondoka hapa hapa tupo katika shughuli, lakini mimi nataka ni insist kitu kama hiki kwamba mnapokuwa huko katika mahusiano yenu, mzee, hawa uliwalea mno, mimi nataka nitunge sheria. Kama umeweza kufanya conversation na binti wa watu wiki moja wiki mbili, alafu akikwambia unioe, unasema upo katika mchakato. Neno mchakato sitaki kulisikia hilo. Nataka nitunge sheria, pengine hata wiki moja wafunge ndoa, ili pengine katika serikali yetu tuweze kuwa na vijana ambao ni wachapa kazi, tusiwe na watu ambao ni hewa hewa tu. Hata wapenzi siku hizi wamekuwa ni hewa na ni wengi tu kweli kweli. Na sehemu kama hii nikifika, mimi huwa najivunia sana, na huwa una mashine ya EFD uliyopokea hiyo au umepokea tu? Jamani, mnikumbushe kwamba mliotoa hapa wote tukutane kule niwape mashine ya EFD, ili pengine mapato yaongezeke na matumizi, ili tupate kutengeneza viwanda, ili Watanzania wapate kuenjoy mema ya nchi yao. Au naongopa mzee mstaafu hapo? Kwa hiyo hii, kwa sababu umechukua bila EFD, naomba niweke hapa. Naomba anayekuja kutunza amuombe EFD mashine huyu. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawashukuru sana, na ndio maana huwa nakuwa na amani sana wakiwepo wazee hawa. Siwezi nikazungumza mambo mengi. Kama juzi hapa eti vijana wanasema vyuma vimekaza. Nimewaambia wapake girisi ili pengine vile vyuma vipate kuregea, au wekeni kabisa grasi. Kwa hiyo nataka niwaambie ninawashukuru sana mzee wangu Mwinyi, ni jambo kubwa hili la kujivunia kweli kweli. Na nikiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi hata vijana wengine, sasa hivi magonjwa ni mengi mno. Oaneni, mtatusaidia pengine hata kuombaomba misaada huko nje ya nchi, tuletee hiki, tuletee hiki, tuletee hiki. Mkioana na mkapata sheria ya ndoa na mkazifuata dini kweli kweli, taifa litakuwa linakujivunia na tutaenjoy wote mema ya nchi. Na la mwisho, na kushukuru mzee wangu na wazee mbalimbali, nikushukuru waziri wa ulinzi na ambaye yuko hapa, kijana wangu Mwinyi, naomba mpigeni makofi mengi. Kijana wangu, najua yule ni mzee, utu uzima dawa. Nilikuja hapa niliwatega. Nilipokuja hapa nikaangalia bajeti yenu na nikapiga mahesabu ya vichwa hivi ambavyo vimefika hapa. Kwa kweli hamjaniangusha. Lakini kama ningekuta bajeti ipo juu, ningeweza kumtumbua hapa hapa mtu. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Hata vinywaji kwenye meza yangu vimekuwa ni vichache. Nimesema hata wazee wastaafu wamekula hivyo hivyo, nimeona maji mengi, basi mimi nafurahi mno. Maji ni uhai, hivyo vingine ni hamu tu, ndugu zangu. Naomba nichukue muda huu kuweza kuwasalimia hawa wazee wastaafu ili nikapate kupumzika. Ila harahara jamani, naomba ule pale kile kitu ambacho umezoea kula. Naomba baada ya kuzungumza hayo, wale wapiga picha wako wapi? Haya, njoni tupige picha na wazee wastaafu.